Lakini niseme tu kwa masikitiko kwamba uwajibikaji kwenye sehemu ya usimamizi wa bidhaa za afya ni mdogo sana, na hiyo imekuwa ni chanzo sasa, wiki haiwezi kuvuka bila kupata taarifa habari inayohusiana na eneo hili. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwaasa wenzangu na pia kuwaelekeza kwamba ni muhimu kila mtu kwa nafasi yake akahakikisha anaitendea haki. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba swala la dawa katika nchi yetu linatafsiriwa kama ni utoaji bora huduma. Kuna study ilifanyika takriban miaka 10 imepita sasa, ambapo wananchi asilimia 67 walisema kwamba upatikanaji wa dawa ndio equivalent kwa huduma bora. Kwa hiyo hawakutaja swala lingine isipokuwa upatikanaji wa dawa, na hili linaonyesha kwamba ni namna gani eneo hili ni nyeti na ni namna gani eneo hili ni muhimu sana. Lakini ukiachia hilo, kwa nini nasisitiza swala la uwajibikaji? Tulikuwa tunafanya review kidogo hapo juzi kuangalia namna gani wafamasia wa mikoa ambao wanajihusisha katika kutumia mifumo ambayo imewekwa. Sasa ikaonekana kuna takwimu ambayo tulikuwa tunajadiliana na mratibu wa bidhaa za afya ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Matthew Mganga, ikaonyesha kabisa kwamba mfamasia wa mkoa husika alikuwa hajaingia kwenye mfumo ule, kwa maana kwamba ilikuwa inaonyesha month of stock ni zaidi ya siku 1000. Sasa unaweza ukajiuliza hapa kwamba kama timu ipo hiyo, je, hii swala walikuwa hawajaliona? Na kama waliliona, je, walipata room ya kurectify? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba serikali sasa tumejenga vituo vipatavyo 486 nchi nzima, ikiwemo vituo vya afya 320, hospitali za wilaya 67 tulishaanza kujenga na mwaka huu tunaanza kujenga 27 na kufanya 94. Lakini kama wafamasia hawataweza kufanya kazi inavyotakikana katika maeneo yao, hiyo itasababisha majengo yetu yale tuliyojenga pamoja na vitu vingine tulivyoboresha visionekane ni muhimu kwa wananchi. Kwa hiyo hichi kikao ni muhimu sana kwamba sisi tuliopo hapa ndani tukahakikishe kwamba tunatoka na maazimio pamoja na action plan ambayo itatutoa hapa tulipo na kuelekea mbele zaidi, kwani kipimo cha utendaji wetu ni wananchi. Hata tukifanya vipi kazi, lakini kama wananchi wakisema kwamba utoaji wetu wa huduma sio mzuri, basi hiyo inakuwa sawa sana sifuri. Lakini kwa nini tunasisitiza kwamba ninyi kama wafamasia ndio nguzo muhimu? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonesha kabisa kwamba yeye anapenda sekta ya afya, na katika ziara zake za mwanzo alianzia sekta ya afya, na hata katika bajeti yake, bajeti ya vifaa tiba pamoja na dawa ilikuwa takriban bilioni 31. Sasa hizi tuna bilioni 270. Sasa ni nini sisi kama wanasekta, wadau wakuu katika sekta tunatakiwa tufanye? Ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mnyororo wa upatikanaji wa dawa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya jamii, kwani wanapata dawa, hususan dawa muhimu. Lakini lengo la pili ni kuweza kujadiliana masuala mbalimbali, changamoto mbalimbali zinazokabili sekta hususan kwenye eneo la upatikanaji wa dawa, na hivyo kuja na suluhu pamoja na utatuzi wa changamoto ambazo zinakabili sekta. Lengo la tatu ni kuandaa sasa action plan ambayo itatuongoza kwa kipindi cha mwaka unaofuata ili kuhakikisha kwamba hamna mwananchi ambaye anatembelea kituo chetu cha kutolea huduma za afya akakosa dawa muhimu. Kwani baada ya kuanza utaratibu wa upelekaji wa fedha moja kwa moja katika vituo vyetu vipatavyo 5500, sasa vituo vina uwezo Wa kutambua mahitaji, lakini na kuagiza dawa zote za muhimu kwa kutumia zile fedha zilizopo katika akaunti zao.